Kuna wakati fulani Ibrahimu alipokuwa amechoka, kipindi ambacho Ibrahimu alikuwa amekata tamaa, amesafiri kwenye jangwa miaka mingi, ametembea miaka mingi jangwani, matumaini yamepotea. Mungu aliyemuita kutoka katika Uru wa Wakaldayo ambao ndo Iraki ya sasa, Mungu alipokuwa amemuita pale, alimtembeza kwenye mataifa ya hatari, alikutana na vipindi vya hatari. Kuna nyakati alitaka kupoteza mke wake, kuna wakati Ibrahimu alitaka kupoteza uhai wake, ikamlazimu aongee uongo kwamba huyu ni mdogo wangu ama huyu ni dada yangu, ili aweze kuokoa tu maisha yake. Kuna kipindi Ibrahimu alipita, kipindi cha kukatisha tamaa, kipindi cha kuvunja moyo, kipindi cha kurudishwa nyuma. Ibrahimu akiwa amepambana, amefight, ameaswa kweli kweli, akafika kipindi amepata mali kiasi fulani, akashangaa umri umekwenda, na Mungu aliyemtoa katika ile nchi ya Iraki akasema kwamba nenda ni utoke hapo ulipozaliwa uende mpaka ile nchi nitakayokufanya kuwa taifa kubwa. Huko nitakufanya kuwa taifa kubwa, kama unavyoziona nyota za mbinguni zilivyo wingi, ndivyo na uzao wako mtakavyokuwa wengi. Ibrahimu akiwa amebeba ile ahadi kichwani, siku zote alikuwa akitembea kwenye hiyo ahadi. Ibrahimu alishangaa miaka mingi imepita, hapati mtoto wala nini, anapitia tu vipindi vigumu. Ibrahimu alifika kipindi amechoka, wasiwasi umekuwa mwingi, mashaka amekuwa mengi, na siku ile amelala usingizi Ibrahimu, neno la Bwana likamjia Ibrahimu kusema, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana, usiogope, usiogope. Bwana akamwambia Ibrahimu kwamba usiogope, hata kama una miaka mingi hujapata mtoto, lakini usiogope, hata kama mbele ya kuonekani kuja kukufanya kuwa taifa kubwa kama nyota za mbinguni, lakini usiogope. Ni kweli Ibrahimu aliposikia lile neno, Ibrahimu alisikitika, alishangaa, kamwambia Mungu kwa huzuni kwamba Mungu, ni kweli wewe ni ngao yangu, hilo sikatai. Umeniambia nisiogope, hilo sikatai, lakini angalia mtu wako, umri ndo unakwenda hivi na hivi ndo naenda kufa. Ni nani atakayerithi hizi mali? Je, atarithi huyu Eliezeri Mdameski? Ibrahimu anamuuliza Mungu kwamba ningetamani ningezaa mtoto ambaye hatarithi hizi mali, lakini kwa mashaka haya na upepo huu naona nina wasiwasi kwamba naweza nikafa sina hata mtoto. Lakini Mungu, naomba nikuulize kwamba je, mali zangu hizi hatarithi kweli huyu Eliezeri Mdameski huyu? Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba usiogope, usiogope hata kama una miaka 100 huna mtoto, usiogope hata kama unakaribia kufa, usiogope, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mungu anamwambia Ibrahimu, anasema kwamba mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana, kwa hiyo usiogope. Neno la Bwana likamwambia Ibrahimu kusema kwamba hebu toka nje mzee, toka, angalia nyota juu zilivyo nyingi, ukiweza kuzihesabu zile nyota, basi utaweza pia hata kuhesabu uzao wako, kwani mtakuwa wengi. Nitakubariki, kila atakayekubariki atabarikiwa, kila atakayekulaani atalaaniwa, lakini usiogope. Ibrahimu alipokuwa anapita kwenye upepo, neno la Bwana limwambia kwamba usiogope. Ibrahimu alipokuwa anapita kwenye mashaka, neno la Bwana limwambia kwamba usiogope. Ibrahimu alipokata tamaa kabisa, neno la Bwana likamwambia kwamba usiogope.